Simba tutajichinjia, kifo hakikimbiliki, yani tutampasua zamu haishikiki. Pointi tatu tutachukua, hili si hatuna wasi. Simba wameyakanyaga makazi yao mwituni. Simba wameyakanyaga makazi yao mwituni, yani tutawakanyaga pointi tatu kibindoni. Huruma sisi hatunaga na watadharisha jamani. Simba wameyakanyaga makazi yao mwituni. Sisi malengo yetu ni kuondoka na pointi tatu kwenye kila mchezo kuanzia sasa hivi. Kuanzia mchezo wa Simba mpaka kila mchezo ni kuondoka na pointi tatu. Kila mchezo tukishaondoka na pointi tatu, tukishakusanya pointi tatu, sasa mwisho wa msimu ndo tutahesabu, bwana nimepata hichi, niko nafasi yake, ndo nitangaza niko nafasi fulani. Kwa sababu sisi kila mchezo ni kuondoka na alama tatu. Habari za pressure, sijui ubingwa, sijui nini. Kila mchezo ni kuondoka na alama tatu. Kila mchezo ukishaondoka na alama tatu, mwisho wa msimu ndo tunapigana mahesabu, bwana nimevuna alama fulani, huyu kavuna alama fulani, kanizidi alama fulani, ndo tutajua mbele ya safari. Lakini sasa hivi kila mchezo cha muhimu ni kuondoka na alama tatu. Hayo ni maneno tu, maneno ya watu watazidi kuongea, yapo hayo maneno. Kwa mfano ungeniletea data labda Azam kacheza na Simba mechi 15, katika hizi mechi 15 zilizokutana Azam hajapata ushindi hata mechi moja. Hapo ndo ningesema kweli tukikutana na hawa labda inakuwa hivi. Lakini ukiangalia sio kwamba wametuzidi sana kwenye takwimu, Simba hajatuzidi sana, hajatufunga sio mara nyingi kihivyo, umeona. Ni maneno ya watu yapo na watazidi kuongea, umeona kwamba sijui hatukazi sijui nini. Hapana, kila mechi Hapana, hapana.
Azam tawi.
Basi nao tawi kwa sababu tuliwafunga mechi ya mwisho. Umeona? Wanao basi ni tawi. Kwa sababu sasa hivi Tanzania jinsi ilivyo hapa, mtu akifungwa mechi mbili mfululizo labda na timu fulani inaonekana yule tawi sio. Kwa hiyo maneno sio ya kweli. Sisi timu tawi, sisi sio tawi la timu yoyote. Sisi kila timu tukikutana nayo ni kama fainali.